Mama mwanzilishi, wacha tumtukuze. Cheza kama umekirimiwa uzima, maana Mungu wetu ni mwema. Mungu wa mama mwanzilishi, usiangalie udhaifu wako, tazamia na utarajie jambo jema.
Hatuchoki, tuliachwa na baba yetu na mama yetu.
That's why we don't get tired. We were left by our founder father and founder.
Kila Jumatano saa 11:30 tuko hapa,
Every Wednesday, 5:30 we are here.
na kila Alhamisi tuko hapa.
And every Thursday we're right here.
Ndio hatuchoki sisi, maana hatujafika bado, maana hatujafika bado, maana hatujafika bado.
That's why we are not weary, because we've not attained yet. Because we've not attained yet. Because we've not attained yet.
Mimi
For me,
ninaondoka mkutano huu nikiwa nimejifunza mengi.
I leave this crusade having learned a lot.
Kila fundisho nalikumbuka mpaka sasa, tangu mwanzo wa mkutano.
Every teaching I remember, even today, from the beginning of the crusade,
Ninaenda nyumbani nikiwa nina kitu nimebeba. Wewe sijui waenda na nini?
I go home having carried something.
Wewe umebeba nini?
What have you carried with you?
Wazungu wanasema what are you taking home? Unabeba nini kwenda nyumbani?
What are you carrying going back home?
Mimi nabeba maneno haya.
I carry this word.
Usiwe na neno na mtu.
Don't have anything against anyone.
Tena uwe na umoja na Mungu.
Again, have unity with God.
Tena Mungu anafanya kazi na wampendao.
And God works with those who love him.
Kazi yoyote uifanyayo uifanye kwa kupenda.
Any work you do, do with love.
Akaambiwa Musa, waambie wana wa Israeli kila mmoja kama moyo wake unavyompa kupenda alete sadaka.
Moses was told, tell the Israelites, everyone as his heart gives into love, let him give the offering.
Amen.
Amen.
Hayo yote mimi nayakumbuka hayo.
I remember all that.
Si kwamba nimekuwa mkutanoni tu hivi hivi.
It doesn't mean I was just here attending the crusade.
Nina kitu nimebeba rohoni mwangu niko nacho.
There's something I've carried in my soul with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kumbe mwana akizaliwa ndani
So when a child is born in you,
husafisha kila uovu.
normally he cleanses all the wickedness.
Na Pilato na Herode walikuwa hawapatani, lakini walipokaribisha Yesu
Pilate and Herod, they never agreed, but when they welcomed Jesus, peace came unto them.
amani ikaja. Kwa hivyo kama nakaa na kishetani uchungu nini, huwa sijakaribisha Yesu.
So if I live with a satanic way, normally I've not welcomed Jesus.
Ndio maana shetani amefanya makao ndani mwangu.
That's why the devil is abiding in me.
Lakini mahali Yesu yuko, shetani anafanya kuzunguka kule kando kando, maana haji karibu pale.
But where Jesus is, the devil will just be moving around you. He can't move close to you.
Wewe wachukua nini nyumbani kwako?
What are you taking to your home?
Waondoka mkutano huu ukiwa umebeba nini?
You leave this crusade carrying what with you?
Mimi nimeyabeba yako hapa moyoni.
I've carried them, I've kept them in my heart.
Ndio Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi.
That's why David said, in my heart I've kept your word, Lord, lest I commit you sin.
Haleluya.
Hallelujah.